Ni nini? Sawa. Halafu kuna aina za elimu. Sawa. Baada ya aina za elimu kuna makusudi ya elimu. Sawa. Makusudi ya elimu, kwa nini tunasoma? Halafu kuna mambo ya kufanya ili ufanikiwe katika elimu. Sawa. Sasa shauku yangu hasa nitatamani angalau tupate kusemezana kidogo kwenye mambo ya kufanya ili ufanikiwe katika elimu. Sawa. Elimu nimeielezea hapa. Nimesema elimu ni uelewa sahihi unaotakiwa. Nimesema hivi, elimu ni tendo la uzoefu wenye athari ya kujenga akili, tabia ama uwezo wa kimaumbile wa mtu binafsi. Sawa? Elimu ni tendo au uzoefu wenye athari ya kujenga akili, tabia ama uwezo wa kimaumbile wa mtu binafsi. Tafsiri ya elimu. Sawa? Au elimu ni uelewa ambao mtu anaupata na uelewa huo utamwezesha kuyamudu mazingira anayoyaishi. Sawa? Uelewa ambao mtu anaupata ambao mwishoni huo uelewa utamsaidia kuyamudu mazingira yake. Ndio tunakuwa tunaelezea elimu. Au ni uzoefu ambao unaathiri mazingira au maumbile ya mtu. Unaona, tukikukalisha tunawekeza vitu. Sawa? Ulikuja haujui kabisa namna ya kutibu mtu, lakini tunapomaliza chuo unaweza ukamtibu mtu. Ni uzoefu ambao tunabadilisha, tunaleta athari kwenye akili zako. Sawa? Tukiwa tunasema elimu. Na kiujumla wake tukizungumzia elimu, makusudi yake, makusudi ya elimu hasa ni kupanua ufahamu wa mtu, generally speaking. Sawa? To enlarge the understanding, kupanua uelewa. Sasa unaona tunapanua uelewa kwenye eneo gani? Ndio huyu mmoja anaenda kusoma human resource, huyu mmoja anaenda kusoma education, mmoja anakwenda kusoma clinical medicine, mwingine anaenda kusoma business administration na kadhalika na kadhalika. Sawa? Kupanua uelewa kwenye eneo la sheria. Maana tunasoma sasa anasomea nini? Sheria. Sawa? Kupanua uelewa kwenye eneo la kuajiri watu, tunasema anasomea human resource management. Sawa? Kwa unaona tukizungumzia elimu yoyote ile ambayo mtu anaipata, lengo lake ni kupanua ule ufahamu wake. Kwa hiyo unaona kumbe kama ndio lengo kubwa, kuna malengo mengi nimeandika hapa. Hizi notes naona nitazishare ili kila mmoja kama anaweza kuzipata, Kwa sababu ni peji sio nyingi sana. Ziko peji ngapi? Ziko peji 5. Sawa? Kwa hiyo umeona kama ndio lengo la msingi hilo, kwamba lengo la msingi ni kupanua uelewa. Kwa hiyo unaona elimu inaenda zaidi ya mtu kupata cheti. Sawa? Inaenda zaidi ya wewe kupata cheti. Kwa sababu unaweza ukapata cheti halafu usiwe na uelewa. Si unajua watu huwa wananunua vyeti. Sawa? Mtu anaweza akafoji cheti. Kwa hiyo tukizungumzia elimu, kusudi lake mama ni kwenda kupanua uelewa wako. Tuna aina mbili za elimu, elimu rasmi na elimu isiyo rasmi. Sawa? Formal education na informal education. Formal ni elimu rasmi ambayo tuna mazingira, tuna mtaala wa kufundishia, tuna wanaojifunza Alafu tuna wanaofundisha. Ndio ile inaleta kitu kinaitwa formal education. Informal education ni elimu isiyo rasmi. Elimu isiyo rasmi unaweza ukajifunza chochote wakati wowote, wala hatuna guideline kwamba kwa umri huu ujifunze hiki. Sawa? Mazingira ya kujifunzia ni haya. Unaweza ukaenda popote ukajifunza chochote kwenye elimu isiyo rasmi. Sawa? Sasa ni muhimu kujua impact ya elimu isiyo rasmi, kwa sababu elimu isiyo rasmi ina impact kwenye elimu rasmi. Elimu isiyo rasmi changamoto yake inakuandaa wewe kiakili na kisaikolojia kuona ya kwamba hii elimu ninayosoma ni ngumu sana. Kwa nini? Ulipojiunga chuo ukaambiwa hivi, sheria ni ngumu sana. Umeona? Ulipojiunga kusoma clinical medicine watu yani mwanzoni tu akadeclare elimu bwana ni ngumu sana. Hii clinical medicine afadhali ungesoma vitu vingine. Hiyo ni elimu isiyo rasmi, ni taarifa ambayo unaipata kuhusiana na kile unachoenda kukisoma. Sawa? Kwa ukishapata taarifa mbaya unapokiendea kitu, tayari unakiendea ukiwa na hofu nacho. Umeona? Unaenda ukiwa na tahadhari. Wengine wanaishia kufeli kwa sababu hata mwalimu anapoingia darasani kufundisha tayari yani alishaambiwa ili somo ni gumu. Psychology, cheza na masomo mengine ila sio psychology. Kwa mwalimu anapoingia tu darasani, kwenye akili yake wanajua psychology ni nini? Ni ngumu. Mwalimu anapoingia tu darasani huwa anajua hesabu ni ngumu. Kwa nini anajua hesabu ni ngumu? Amepata elimu isiyo rasmi. Ni sawa? Mimi wakati ninaanza kusoma diploma MUST, nilipofika pale kuna watu walitupokea. Sawa? Mmoja akaniambia hivi, dogo, umekuja kusoma MUST, unasoma nini? Electrical engineering. Dogo, huku elimu ni ngumu, huku watu wanasoma mpaka wanalia kama kuku. Nikasema Mungu wangu, ilibidi nirudi niende kujiuliza, sasa hii elimu ikoje? Watu wanasoma mpaka wanalia kama kuku. Niko peke yangu najaribu kutafakari yale maneno aliyoniambia. Kweli siku moja usiku tu tunaanza tu saa mbili mbili hivi, nikasikia watu wasema kokoliko kokoliko, wanatoka kwenye vyumba vyao wanalia hivyo kama kuku. Na mimi nikatoka, kuna nini? Hata mimi mwenyewe sijui. Na anaendelea kulia kama kuku. Mawazo yakanirudia tena, walisema huku elimu ni ngumu, watu wanasoma mpaka wanalia kama kuku. Ndo haya sasa. Umeona? Ikanijengea hofu, ikanijengea uoga. Tuna vipindi tunaanza, tuna masomo 14, tuna kipindi kinaanza saa 1:30 asubuhi kinaisha saa 1:30 jioni. Yaani hapo ni bandika bandu, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu. Alafu sasa tukawa na mwalimu mmoja Mkorea. Sawa? Yaani akija kufundisha aje na notes, anakuja na kitabu kikubwa kiko hivi. Anawaambia, look, I have to teach you all of this. Ana page nyingi karibia nusu ya kitabu kile. I have to teach you all of this. We have to finish. Kwa hiyo ikifika hata muda wa break, hawaruhusu kwenda break. Sasa natakiwa nimalize. Akili, kila chochote ninachokiona ninarekodi kwenye nini? Elimu isiyo rasmi. Nimeambiwa elimu ya hapa ni nini? Ni ngumu. Si umeona? Matokeo yake yanakuwaje? Ukipata elimu isiyo rasmi ambayo ni mbaya, itakuja kukuathiri kwenye elimu rasmi. Sawa? Unaanza kudevelop mentality kwamba shule ni ngumu sana. Kumbe kilichokupelekea useme shule ni ngumu ni mapokeo uliyopokelewa nayo wewe pale. Sawa? Huwa naambia watu, ukisha develop mindset, hesabu ni ngumu. Sawa?
Jumatatu tuna test, tunaingia kwenye mtihani, tunakuta kuna swali la pili linasema 1 kujumlisha 1 ni sawa sawa na dash dash. 1 kujumlisha 1, jamani, nani hawezi 1 kujumlisha 1 ambaye uko chuo? Si hayupo? Aya, ukisha develop mentality hesabu ni ngumu, unajua unafanyaje na 1 kujumlisha 1?
Kuna mtego.
Unaanza kusema hivi, mwalimu kweli anataka 1 kujumlisha 1 au kuna kitu anataka hapa? Uko kwenye chumba cha nini? Cha mtihani. Haiwezekani wewe kwa level hii. Hamna. Labda hapa alikuwa anataka tu introduce log. Unaweza kukumbuka logarithm. Sawa? Labda hapa anataka tu introduce log. Ya alafu unaanza kukumbuka hesabu za log zilikusumbua wakati uko sekondari. Unaanza kusema ndio maana mimi sipendagi hesabu. Sawa? Ambaye mentality yake iko sawa, alishajaza 2 nusu saa, ameenda kukusanya mtihani, ameondoka. Alafu unamcheka unasema hajajua mtego ulioko hapa. Si umeona? Mentality, kuna kitu fulani ukishakitengeneza vitu vyote vinakuwa vigumu. Kwa nini? Wewe unaona ni mitego tu kila sehemu. Mwalimu akija kufundisha, yani wewe umejiandaa kutoelewa. Sawa? Kwa nini? Hilo somo wewe ulishaambiwa hilo somo ni gumu. Sawa? Wakati nasoma degree, sisi huwa tunasoma engineering laws. Sawa? Hatusomi sheria and such kama wale kina Leticia. Sisi tuna concentrate sana kwenye sheria zile za mikataba, contract na nini hivyo. Ila mwalimu anapokuja darasani kufundisha, tulisha develop mentality ya kwamba sheria ni nini? Ni ngumu. Sawa? Kwa hiyo mwalimu kweli siku moja alitoa assignment. Mimi nilipata 0 ya 15 assignment. Nilipata 0 kwa sababu lile swali unaliangalia hivi unasema hili swali linajibika, lakini kwa vile sheria ilivyo haliwezi kuwa rahisi namna hii. Nikatengeneza majibu yangu nikapata 0. Tena mwalimu alinijazia 0 darasani, akauliza Makunja ndio nani? Sawa? Wengine wote wamegawa makaratasi, nimebaki mimi. Makunja ndio nani? Na sita sita. Mimi. Sasa nikujazie nini hapa? Watu wengine hawana akili kabisa. Akachora ile sifuri kwa kubwa, akanirushia karatasi hivi. Nimepata 0 ya ngapi? 15. Assignment sio test. Ilianzia wapi? Mentality. Sawa? Ukishaweka mtazamo kwamba elimu ni ngumu, yaani hata unapoenda kusoma, yaani unasoma kigumu hivyo hivyo mpaka mishipa inakutoka. Sawa? Unajitahidi kuelewa kitu. Sasa hiki kitu ni kigumu sana. Kumbe sio kigumu kihivyo. Ulikuwa tunahitaji kurelax. Sawa? Ila umepata elimu isiyo rasmi ikaenda kuathiri elimu rasmi. Sawa? Hiyo ndio inafanya tuseme ya kwamba unapoingia kwenye elimu inabidi ujihadhari ni taarifa gani unaipokea. Sawa? Sasa ili ufanikiwe sasa unafanyaje? Namba 1, unatakiwa uwe na maono. Mithali 29:18. Ili ufanikiwe katika elimu unatakiwa uwe na maono. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Ili ufanikiwe katika nini? Elimu.
Mithali 29:18 inasema, pasipo maono watu huacha kujizuia, bali anaheri mtu yule aishikaye sheria.
Pasipo maono watu wanafanya nini?
Wanashindwa kujizuia.
Wanaacha, eh? Sawa. Ili mtu afanye vizuri katika taaluma, kinachotangulia sio kusoma. Sawa? Kinachotangulia ni maono. Unataka upate kitu gani? Sawa? Unataka upate Kitu gani? Tuna masomo mangapi tunasoma? Sawa? Kama kina grade mna masomo mangapi? 9. Sawa? Haya, mkianza tu cha kwanza tumefungua semester. Unataka upate GPA ya ngapi? Huwa mnaita GPA? Unataka upate GPA ya ngapi? Hayo ndio maono. Sawa? Maono tumejaribu kutafsiri maono ni kitu ambacho kiko mbele, ambacho natarajia kukipata. Hayo ndiyo maono. Kuna masomo 9. Moja nataka nipate GPA ya ngapi? First class, upper second class, second, lower, pass. Sawa? Au fail. Sawa? Aya, ili nipate first class masomo 9. Lipi nahitaji A, lipi nahitaji B, lipi nahitaji F, lipi nahitaji nini? Sawa? Wengi wetu kwenye shule tunasubiri matokeo, hatutengenezi matokeo. Sawa? Kwa sababu matokeo yanatengenezwa kwanza kwa kuanza kuona. Ninaanza kuona A kabla mwalimu hajaanza kulifundisha hilo somo. Sawa? Naanza, alafu tunasema watu wakiacha kuona A wanapunguza kutafuta A. Sawa? Watu wakiacha kuona B wanapunguza kutafuta B. Sawa? Angalia, nikishaona tu nataka first class. Unadhani yule mtu anayetafuta first class anasoma kama yule anayetafuta upper second class? Usomaji wao unafanana? Yule anataka pass anasoma kama yule anayetaka first class? Hawasomi sawa. Yaani ile pressure ambayo naiwekeza kupata kitu inaamliwa na kile kitu ambacho ninachotaka kukipata. Sawa? Gharama nimewafundisha nikawaambia hivi, kiasi cha gharama kinaamliwa na ubora wa kitu ambacho unataka kukipata. Sawa? Kwa Mithali ana kitu anasema, watu wakikosa maono wanaacha kujizuia. Kwa ufanisi katika taaluma, cha kwanza unaanza na kupata maono. Semester inapoanza tayari mimi ninaenda kuseti vision zangu pale. Tuna masomo 9 semester hii, nataka A 7, nataka B plus 2. Basi natosha. Kuna chukua masomo yangu yote 9, ninaorozesha A, A, A. Mwalimu hajawahi kuja kufundisha. Sawa? Mwalimu hajawahi kuja kufundisha. Ninaorozesha A, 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 A. Sawa? Kwamba ili nipate GPA ya first class, manake nahitaji nipate A 5, nipate na B plus 5. Sawa? Hivyo vitu ninaviseti mwanzo kwa sababu iko hivi, nikiseti vitu kwenye raw level. Sawa? Sasa kigezo cha kuwapunguza kutoka 200 wabaki 20 tunafanyaje? Tuchukue GPA kuanzia hapa second class pamoja na first class. Ni sawa? Kwa hiyo tunaanza kukagua viti. Roa pembeni, pass pembeni. Tayari wewe tumekuweka pembeni. Kwa nini? Ufaulu wako ulikuwa mdogo. Sawa? Tumebakiza 50. 50 hawa hatuwezi kuwaingiza wote kwenye oral. Sawa? Tuweke written. Tukiweka written tutachukua watu watakaopata 70 kwenda juu waende kwenye oral. Sawa? Kwa hiyo wale watu tuliowabakiza wa hapa pamoja na first tunawapa mtihani wa kuandika. Sawa? Ulielewa nini siku zile wakati unasoma? Ndicho tunachokuuliza leo. Ndio maana nikasema elimu inaenda zaidi ya cheti.
Focus yako haipaswi kuwa cheti peke yake, inapaswa kuwa understanding. Sawa? Kwamba watu wakiweza kukupima kwenye hilo eneo unaouelewa. Sawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninatengeneza mazingira, vision ya kwamba wakati namaliza mwaka wa mwisho, sijua wanatafuta average GPA, sawa? Wakati wanatafuta average GPA, manake wa kwanza, wa pili, wa tatu, mwaka wa kwanza, wa pili na wa tatu, wakija kusama hapo wakitafuta average, nitakwenda kwa kwenye upper second class. Sawa? Ili nipate hiyo lazima semester hii nipate hiki, lazima semester ijayo nipate hiki. Hiyo ni nini? Ni vision, maono. Sema sawa?
Mm.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maono yako yatakuwa yanaathiriwa na elimu rasmi au elimu isiyo rasmi, kwa sababu utakapokuwa na seti hapa second class, kuna wazo huku linazungumza, utaweza kupata ya nini? Ya psychology utaweza, sawa?
Seko.
Sababu hakuna mtu ambaye amewahi kufaulu psychology hapa, sawa? Utaweza kupata A ya chemistry, utaweza kupata A ya biology, sawa? Yaani kuna kitu ambacho ulishatengenezewa kwenye mind yako kwamba chemistry ni ngumu, biology ni ngumu, sawa? Hesabu ni ngumu. Kwa hiyo unaona kabisa vision zako zinapoanza tu mwanzoni, biology unaiwekea C. Haujaanza kusoma lakini unaiwekea C. Psychology unasema tuwekee B plain. Kwa nini? Waliniambia ni ngumu. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo unaanza kusoma umeshafeli tayari. Si sawa?
Mm.
Unaingia darasani umeshafeli psychology, unaenda kwenye testi umeshafeli psychology, unaenda kwenye mtihani wa mwisho ulishafeli psychology. Matokeo yanatoka umefeli. Alafu unasemaje? Mimi nilijua tu. Ndivyo unavyotuambia. Ili somo hawafaulugi. Sawa? Kwa unachoanza nacho cha kwanza, unaanza na nini? Vision. Pasipo maono watu wanaacha kujizuia. Ukishakuwa na maono, kitu cha pili unachokifanya, fanya maamuzi ya kumcha Mungu. Kitu cha pili, fanya maamuzi ya kumcha nani? Mungu. Kuna maandiko mengi mengi hapa nimeandika. Mithali 1:7, Mithali 1:7, Mithali 9:10, Mithali 1:7, Mithali 9:10, Ayubu 28:28, Ayubu 28:28, Zaburi 111 mstari wa 10. Nataka tusome Zaburi ya 111 mstari wa
Zaburi ya 111 mstari wa 10 nasema, kumcha Bwana ndiyo mwanzo wa hekima, wote wafanyao hayo wana akili njema, sifa zake zakaa milele.
10. Unaona wote wafanyao hayo wana nini?
Wana akili njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kumcha Bwana ni mwanzo wa nini? Hekima.
Hekima.
Watu wengi wana vision na ukikaa nao watakwambia. Sawa?
Mm.
Ukikaa naye atakwambia hivi, nataka kufanya hiki. Yaani kama ni mwanafunzi, nataka kupata A. Sawa? Ni mfanyabiashara, nataka duka langu liwe kubwa. Sawa? Yaani kila eneo la maisha watu wanakuwa wana aim kupata vitu bora, lakini mwisho wa siku hawapati vitu bora. Kwa nini? Kwa sababu wanasahau factor ya kumcha nani?
Mm.
Bwana. Kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana, Biblia inasema ni kujitenga na uovu. Sawa? Kumcha Bwana sio kwenda kanisani na kurudi. Kumcha Bwana ni kujitenga na uovu. Unapojitenga na uovu, Biblia inasema unamcha nani? Bwana. Sawa?
Mm.
Sasa angalia Baada ya kuseti maono, ni lazima ufanye maamuzi, useme kuanzia leo mimi nitamwabudu Mungu katika roho na nini na kweli. Kwa sababu nje ya ibada ya roho na kweli watu wanakosa kitu kinaitwa self control. Sawa? Usipomcha Mungu unakosa self control. Unataka kusoma, yani ngoja tuweke hivi. Ngoja niwape mfano halisi. Sawa? Wakati tunasoma sekondari nilikuwa na rafiki yangu. Yule rafiki yangu yeye ndo alikuwa ananifundisha mimi kwa sehemu kubwa. Tulikuwa tunasoma pamoja, lakini yeye ndo alikuwa ananifundisha mimi kwa sehemu kubwa. Sawa? Yule rafiki yangu alikuwa, wakati tunasoma, mimi nilikuwa nasema mimi nataka niwe waziri mkuu. Yeye alikuwa anasema mimi nataka niwe rais. Sawa? Kilichokuja kutokea tulipomaliza form 4, mimi niliopti kwenda kusoma diploma. Mazingira yangu ya elimu yalikuwa magumu magumu sana. Nikaopti kwenda kusoma diploma. Yeye akachaguliwa kwenda, yeye alipata division 1 ya 16, ya 15, mimi nilipata division 2 ya 18. Sawa? Mimi nikachaguliwa kuja kusoma MUST, yeye akachaguliwa kwenda kusoma Mtwara Tech. Akaomba uhamisho akaja kusoma hapa Iyunga. Sawa? Akiwa anafanya mitihani ya form 6 akawa amempa binti mimba. Sawa? Kwa hiyo kati kati ya mitihani ya form 6 yule binti akawa meta anajifungua, hakuna ndugu yake anayejua. Yule rafiki yangu alipataga division 0 form 6. Sawa? Alipata division ngapi? Amelisiti mitihani, hakuwahi kufanikiwa, akaenda kusomea theology, Bible theology. Sasa hivi anatafsiri Biblia hizi kwenda kwenye lugha za nini? Viruga hivi, kutoa Biblia kwenye Kiswahili kupeleka kwenye hivyo viruga viruga huko. Sawa? Ni nini kilipelekea pate 0? Kwa sababu ya kutomcha nani? Bwana. Yaani usipomcha Mungu unakosa self control. Utatoka kwenye maisha yako, utajipatia mchumba. Sasa hautapata awara. Si mnajua nyie watu mnaosali hamtafutagi maawara, eh? Si mnajua wewe unamtafuta nani? Mchumba. Yaani ni kama gia fulani ya mchumba, lakini ni awara. Practically ni nani? Ni awara. Unajua tofauti ya mchumba na awara? Eh? Mchumba ni yule mtu ambaye tuna agreement tutakuja kuoana siku moja. Huyu anaitwa nani? Mchumba. Hatufanyi tendo la ndoa hapo katikati mpaka siku tutakapo oana. Awara ni yule mtu ambaye tunaweza tukafanya tendo la ndoa. Sawa? Wakati huo tuna kigezo kwamba ni mchumba wangu. Hatusemagi ni awara wangu kama mnakumbuka. Kila tukitambulishana nasema mchumba wangu mimi ni nani? Ni fulani. Tutaoana tukimaliza chuo. Lakini baada ya muda fulani hao watu wanazini, wanafanya nini? Kwa hivyo kwa tunasema ni awara. Sawa? Sasa unaona usipomcha Mungu pale, una vision nzuri, unataka kupata A, unataka kupata first class, lakini kati kati pale mitihani inaanza kesho, yule mwenzako ana declare kuachana na wewe. Unawadhani itakuwaje? Itakuwaje? Kuna mtu amewahi kuachika? Kwa sababu unajua kuna watu hawajui hata uchungu, yani ukisema mkaachana, anasema haina shida, tunaachana, mimi naenda kwenye test kama kawaida, kwa sababu hajawahi kufanya nini?
Kuachika.
Hajawahi kuachika.
Kuna mmoja alirudia kwa sababu alicheka.
Sasa umeona?
Mara moja mwaka.
Sasa unaona kuna kitu kinatokea sasa hivi, una concentrate, sawa? Una concentrate, kesho kuna test ya nini? Ya psychology kesho. Alafu message inaingia titi titi. Mimi nimeona tuachane tu. Kuanzia leo yale mazingira unasoma message.
Unajibu sawa, hata mimi nilitamani tufanye hivyo hivyo.
Nasema
Unarespond hivyo. Umeona?
Ah, labda kama ulikuwa ndo unaisubiria hiyo chance.
Sasa ambao hawajawahi kuachika ndo wanajibu hivyo.
Mm.
Ndo hawajawahi kuachika ndo wanajibu hivyo, sawa. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wimbo Ulio Bora, kati ya Wimbo Ulio Bora au Mhubiri. Anasema upendo una nguvu kuliko mauti. Sawa? Ukimpenda mtu ina nguvu. Sawa? Siku moja mtaniuliza mimi wakati nilipompenda mama mchungaji. Sawa? Najua natangaza uchumba, alafu ghafla usiku wa ndugu anasema sitisha habari za kutangaza uchumba, mambo yamebadilika huko. Niko katikati ya mitihani ile ya diploma ile. Yaani kesho kuna mitihani miwili, mimi najaribu kusolve, yani hii kitu na iseto namna gani katikati hapo. Wala sikujibu kwa sikuwajibu kwamba sawa, haina shida, nimepata message yenu. Sikujibu hivyo. Sio? Usipomcha Mungu unakosa self control. Sawa? Ukikosa self control utaingia kwenye mahusiano ambayo mwisho wa siku yatakupotezea direction. Sawa? Umeona wadada wanatoa mimba, wengine wanakufa. Sawa? Umeona wadada wengi wako kwenye riski ya wanaumiaga sana. Unajua wadada wakipenda mtu wanampenda serious. Wakaka wana tabia fulani ya kujaribisha jaribisha. Sawa? Yaani wakaka wachache sana huwa wanamaanisha mahusiano. Yaani ni kama vile wanategeshaga hivi kwamba akinikataa ina shida, tatafuta mwingine. Sawa? Mdada yeye akikubali anakubali 100%. Sawa? Sasa unaona changamoto yake inakuja, usipomcha Mungu utatoa loophole. Sawa? Utaingia kwenye mahusiano moja. Usipoingia kwenye mahusiano, angalia leo vijana walivyo, ulevi, sawa? Hapa na hapa kapata hela kidogo na inaenda kustarehe.
Mm.
Sawa?
Mm.
Si unajua wanachuo.
Mm.
Tukisema sisi tunaomcha Mungu, hivi vitu ni kama viguni fulani hivi. Kuna wanachuo wanajiuza huko mitaani, mnajua eh? Sawa? Kuna wanachuo ni walevi wazuri kabisa.
Mm.
Kuna wanachuo ni wavuta bangi. Sawa? Ametoka huko alikotoka, amekuja kusoma lakini anavuta bangi. Sawa? Kwa hiyo usipomcha Mungu, vision inapotea. Sawa? Kwa nini inapotea? Kwa sababu unakosa self control, huwezi kujiendesha. Sasa hivi unatakiwa usome, sasa hivi rafiki yako anasema twende nikakununulie kitimoto. Self control ikikosekana hauwezi kusoma.
Mm.
Si ni sawa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona wote ukikaa nao wanakuambia nataka A, nataka B plus, nataka A, nataka B plus, lakini mwisho wa siku anapata F, anapata D. Kwa nini? Kuna aina fulani ya maisha unaweza ukaimagine nimeachana na mchumba wangu au awara wangu hapa tumeachana, ndo niko hapa nasoma. Unaweza ukaimagine akili iko wapi saizi? Wakati nafunua makaratasi hivi, akili yangu haiko kwenye makaratasi hapa. Sawa?
Mm.
Akili yangu iko upande wa pili kule. Na kama akili yangu iko upande wa pili huko, assuredly nitamaliza kusoma hapa, ukiniuliza swali sikumbuki chochote nilichokuwa nasoma hapa.
Mm.
Sawa? Kwa sababu ya zile stress, unaenda kwenye mtihani hukumbuki jibu hata moja. Kwa nini? Kuna mtu amekuchanganya. Sawa?
Mm.
Hiyo extent imewachukua watu mpaka wameenda sehemu watu. Kuna mmoja hapa Musti alijirushaga gorofani pale, aliachwa. Sawa? Si unaona leo tunasema wewe utarespond. Umeniacha eh? Okay. Asante sana. Nilikuwa nasubiri hilo jibu kutoka kwako. Na mimi nataka kukwambia tusijuane kuanzia saizi.
Unaweza ukajibu hivyo, lakini moyo unafanya nini? Unakuuma. Lengo lako wewe unataka tu na wewe umuonyeshe kama na ulikuwa umemchoka, kumbe ulikuwa hujamchoka bado. Si sawa? Yule mmoja alijirusha gorofani hapo Muste hapo. Alipoachwa akajirusha gorofani. Hamjawahi kusikia watu wamekunywa sumu walipoachwa? Sawa. Yesu awasaidie msije mkawa mmoja wapo. Sawa.
Amen.
Usisema tulitoka mbali, sababu siku hizi wakaka sasa hivi wadogo sasa hizi wakiingia tu kwenye mahusiano wanaanzisha business, unajua. Kwa hiyo issue tu sio biashara, tayari kuna vitu fulani amejenga kama msingi wa maisha. Sawa? Mna duka, mna share, mna business, mna share, mna kitu fulani. Alafu ghafla mtu simply tu anakutumia text kama sasa hivi saa 6 usiku. Nimejifikiria sana, nimeona sikuwa sahihi, nimemrudia Bwana Yesu kwa sasa. Unajibu. Unamjibu, unaambia huyo sio Yesu, ni mtu mwingine kabisa. Sawa, Yesu gani huyo anaingilia mahusiano yetu? Sawa? Kumcha nani? Bwana. Usipomcha Bwana ni lazima utayumba. Kitu cha tatu, tambua wakati ulionao ili ufanikiwe katika masomo. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza na pili. Tambua wakati ulionao. Ni msimu gani ambao wewe unao? Mhubiri 3:1 mpaka 2.
Mm.
Tayari. Anasema kila jambo lina wakati wake.
Chelewa kufunguka.
Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Kwa hiyo unaona unahitaji kutambua nini? Wakati. Sawa?
Mm.
Ili ufanikiwe katika taaluma. Una wakati gani kwa sasa?
Mm.
Sawa? Ukijua mimi ni mwanafunzi, unayapanga mambo yako kama mwanafunzi. Sawa? Kuna vitu fulani unavizuia kwa sababu sio wakati wake. Sawa?
Mm.
Kuna mahusiano au yaingii kwa sababu unajua sio wakati wa mimi kuingia kwenye mahusiano.
Mm.
By then kwa capacity yangu nilionayo siwezi kuenda hivi vitu viwili. Sawa? Yaani niendo shule alafu niendo mahusiano, siwezi kuenda. Kwa hiyo usalama, wanasema kunguru muoga wanakimbiza bawa lake. Sawa? Alafu akikimbiza bawa anaishi miaka mingi. Akisikia tu kelele anakimbia. Kwa najiepusha na vitu fulani, lengo langu nataka kuretain taaluma yangu. Najua ni miaka 3 tu, si unajua?
Mm.
Ni miaka 3 tunasoma. Sawa? Kama ni certificate ni miaka 2 tunasoma. Kama ni diploma hivyo 3. Kwa unaona nasema hebu ngoja ni drop hiki, ni deal na hiki. Kwa nini? Nimetambua wakati nilionao. Si sawa? Usipotambua wakati ulionao, utataka kila kitu kiingie hapo katikati, alafu kila kitu kitakuyumbisha. Si sawa? Cha mwisho kwa leo, eh? Sawa? Cha mwisho kwa leo, tambua wewe ni msomaji wa aina gani. Tambua wewe ni msomaji wa aina gani. Tuna wasomaji wa aina tatu, eh? Tuna slow learners, sawa? Tuna medium learners, alafu tuna fast learners. Kuna watu ambao hata ukiwakuta usomaji wao wanasomaga kirahisi. Sio mmewahi kukaa na watu wanasoma?
Mm.
Yaani yeye unaweza si mko pale mnakaa chumba kimoja, yeye analala tu kitandani hivi, ananyoosha miguu, alafu ana daftari lake anasoma hivi, amelala kitandani pale anasoma hivi, anafunua hivi, nusu saa amechoka, analala. Na wewe kwa sababu ni rafiki yako, na wewe unafanya nini? Unalala. Tutaamka saa 9 bwana. Sawa?
Ambacho hujakijua, kuna mmoja hapa ni slow learner. Slow learner wakoje? Tabia ya slow learners. Mwalimu akifundisha darasani wale jamaa waelewagi. Sawa? Yaani kama upo hapa, mwalimu anafundisha subtopic, anaianza mpaka anaimaliza. Umo lakini hauelewi. Sawa? Unajua wewe ni nani? Ni slow learner. Ukirudi ukiwa peke yako unasoma, unaanza kuelewa. Kumbe hiki kitu ndo kilikuwa mwalimu anamaanisha hivi. Mara ya ngapi hiyo? Ya pili. Mara ya tatu unaelewa vizuri kabisa. Ah, kumbe hakikuwa kigumu. Kwa ili wewe uelewe kitu unahitaji usome mara ngapi? Mara tatu. Wewe ni slow learner sasa. Si sawa? Baada ya hapo tuna watu wanaita medium learners. Medium learner, yani mwalimu anapofundisha ubaoni pale, kuna vitu anaelewa, kuna vingine haelewi. Yaani anataka kwenda na mwalimu, mwalimu mara anamwacha. Sawa? Akirudi anaenda kusoma, anaelewa. Nasema huyu ni medium learner. Fast learner, mwalimu anapofundisha pale ubaoni, yeye anaelewaga kila kitu. Yaani mwalimu anaweza akamaliza kufundisha pale, alafu yeye akasimama naye akawafundisha wenzake. Sawa? Yaani yeye huyu jamaa ana uwezo wa kukaa darasani mwalimu akafundisha, yakakaa kichwani, akitoka hapo akaenda kwenye testi na akajibu akafaulu. Sawa? Kwa hiyo ili ufaulu kwenye taaluma unahitaji kuelewa wewe ni msomaji wa namna gani. Kwa sababu kama wewe ni slow learner unahitaji kitu kimoja ukisome mara ngapi? Mara tatu. Na utashtuka ukisoma, ukienda kwenye mtihani, ukisoma mara moja, ukienda kwenye mtihani unakumbuka definition nusu, nusu umesahau. Factors zilikuwa 5, unakumbuka 2, 3 umezisahau kwenye mtihani. Sawa? Ungerudia kusoma ungekumbuka zote 5, ila umesoma mara moja, ndio maana unakumbuka 2, 3 umezisahau. Sawa? Kwa hiyo ukiwa slow learner unahitaji muda mwingi zaidi wa kujisomea. Ukiwa medium unahitaji muda mchache kidogo kusoma. Ukiwa fast learner unahitaji muda mchache zaidi kusoma. Sababu ukisoma kitu mara moja kinastiki kwenye akili, unaenda na unaandika, unafaulu. Mwenzako anahitaji kustruggle kwanza ili vitu vikae kichwani. Sawa? Kwa hiyo ukijijua, unaona tukisema njoeni hapa nataka kufanyia maombi wanafunzi leo, unajijua we ni msomaji wa namna gani. Tunataka tuombe utoke wapi uende wapi. Usipojijua tunakuombea gizani gizani. Tunaomba tu akili zako zifunguke, zifunguke ziende wapi? Hazieleweke. Si sawa? Kwa nimetaja vitu vitatu. Cha kwanza nimesemaje?
Maono,
Maono. Cha pili
kumcha Mungu,
mcha Mungu. Cha tatu
kutambua.
kujua aina ya wewe ni msomaji wa namna gani. Sawa? Kwa hiyo tunaishia hapo leo. Amen.
Amen.
Yesu akitoa fursa kesho tukiongeza kimoja au viwili kabla hatujatawanyika tutaongeza. Muda ukikosekana tutamalizia somo letu. Lakini nitashare hizi notes pia. Amen.
Amen.
Nani ana swali hapo sasa kabla hatujamaliza tukapumzike?
Baba. Na ile unakuta yani kuingia darasani unaelewa kabisa, lakini ukienda kusoma inakuwa ngumu. Kwa hiyo inakuwa ni msomaji wa namna gani?
Ukiingia darasani unaelewa, ukirudi huku inakuwa ngumu. Wewe utakuwa tu ni msomaji, unaelewa kila kitu. Kama unaelewa kila kitu, wewe ni msomaji wa haraka. Changamoto inayotokea hapo ni moja, kuna vita ambayo inatokeaga. Sawa? Kwa sisi ambao tumepata fursa kupita shuleni tunaelewa. Kuna wakati fulani shetani anaweza akafunga akili yako kabisa. Ukirudi kusoma uelewi. Sawa?
Nimepata experience wakati fulani unakaa na mtu unamfundisha, unamfundisha. Baadaye unasema ngoja nikavirudie vile vitu mwenyewe sasa vile nilikuwa namfundisha nasi vile. Unavyoenda kurudia kule hauelewi chochote tena. Lakini wewe ndio ulikuwa unamfundisha mwenzako.